Na basi mtazamaji, tunaanza taarifa hizi na taarifa iliyojiri hapo jana ambapo afisa wa polisi katika eneo la Kabete aliwapiga risasi watu watano akiwemo mkewe na kisha baadaye kujitoa uhai kwa kujipiga risasi. Na hivyo basi, ili tupate taarifa zaidi na maelezo zaidi kuhusiana na yale ambayo viongozi waliozuru eneo hilo wamesema, tunaungana na mwanahabari wetu Ruth Wamboi ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo tangu mwendo wa asubuhi. Ruth, ikiwa unanipata, hebu tupe maelezo, ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa hivi na pengine viongozi ambao wamezuru eneo hilo wamesema nini kuhusiana na tukio hili?
Asante sana mwenzangu Nancy Okware ukiwa pale kwenye studio. Tuko hapa kwenye kituo cha polisi cha Kabete ambapo mkasa wa afisa mmoja kutoka kituo hichi ulitokea, ambapo aliweza kuua watu watano, mkewe na yeye mwenyewe. Kwa jumla afisa huyo aliua watu saba ikiwemo yeye na mkewe. Ni kisa ambacho kimehuzunisha wakazi sana na ambacho kimechangia kwamba wanabodaboda wameandaa maandamano kutoka eneo la Mountain View kuelekea hadi hapa kwenye kituo hiki cha Kabete kulalamikia jambo hili ambalo limefanywa na afisa huyu. Haijajulikana bado, kulingana na OCPD ambaye aliongea nasi muda mchache uliopita, hakijabainika kwamba ni vipi ama ni kipi kilichangia afisa huyu kufanya kitendo kama hichi. Na uchunguzi kulingana na OCPD Francis Muthui anasema uchunguzi unaendelea ili kubainisha ni nini haswa kilichangia afisa huyu ambaye inabainika kwamba jana usiku ni yeye ambaye alikuwa kwenye zamu na aliingia kawaida. Amekuwa ni afisa ambaye ni mpole na ambaye anafanya kazi yake kwa uadilifu sana, na jana jioni ikawa kwamba ni yeye yuko zamu wakati wa usiku, akaingia vizuri sana akaanza kazi yake alipofika wakati wa usiku kuanza zamu, lakini alikuwa na silaha, manake kama afisa ukiwa kwenye zamu lazima uwe na silaha. Akachukua silaha yake na akaingia kwenye zamu. Kilichochangia kuenda kwa nyumba yake baadaye na kuua mkewe na kisha kuondoka kutoka kwa kituo hichi ambako tuko sasa cha Kabete na kuelekea mbele kidogo pale sehemu ya Mountain ambapo alifanya mauaji mengine ya watu watano, bado hakijabainika na ni kitendawili ambacho tunangoja kiweze kuteguliwa. Narudisha kwako Nancy Okware, na tutaendelea kufuatilia taarifa hizi kwa kina ili tuweze kuwaletea watazamaji wetu kwa kina kwa taarifa zetu zijazo. Kwako Okware.
Naam, shukran sana mtazamaji. Huyo ni mwanahabari wetu Ruth Wamboi ambaye anatukujia kwa njia moja kwa moja kutoka katika eneo la Kabete ambapo bila shaka anatueleza kuhusiana na kisa cha hapo jana usiku ambapo afisa wa polisi anasemekana kumuua mkewe, akaenda akaua watu watano wakiwemo wahudumu wawili wa bodaboda na baadaye akajitoa uhai. Na hivyo basi kulingana na taarifa kutoka kwake OCPD wa eneo hilo Francis Muthui ni kwamba uchunguzi bado unaendelea, manake wanasema ya kwamba alikuwa ni afisa ambaye alikuwa ni mwadilifu na ya kwamba wakati ambapo kisa hicho kilitokea alikuwa kwenye zamu, kumaanisha ya kwamba alikuwa na silaha yake. Vilevile viongozi wengine ambao wamezungumza ni pamoja na mbunge wa eneo la Westlands Tim Wanyonyi. Bila shaka mwanahabari wetu Ruth Wambui atazidi kufuatilia taarifa hiyo na maelezo zaidi atakuwa anatupa kwenye taarifa zetu mwendo wa saa 7 kamili.